Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Niendelee kuomba wananchi kama ambavyo tunafanya kawaida. Nia ya serikali katika biashara hii ya karafuu ni kuhakikisha kuwa tunanunua karafuu kwa bei nzuri na bidhaa zake, ili wananchi wanufaike na kazi na jasho lao, na ndio tunavyokifanya. Kwa hiyo tumeweka kila utaratibu na mazingira ya kuhakikisha wananufaika. Sasa asitokeze mtu akajaribu kutaka dhamira hiyo njema ya serikali kuweza kuipotosha. Sasa wale raia wema tuendelee kuwaomba washirikiane na vyombo vyetu, watupe taarifa pale wanapoona kuna bidhaa yoyote, na si karafuu tu, yoyote ambayo inaonekana inataka kutoka kinyume na utaratibu. Maana inawezekana ni bidhaa ambayo pengine ni halali, lakini utaratibu ambao inatumika kusafirisha sio halali, kwa sababu kitendo hicho kitakuwa kinaikoseza mapato serikali, na sisi hatutokubali hilo litokee. Kwa hiyo tuendelee kuomba wananchi wa hivyo, na kama ambavyo umesema KMKM kwa kweli mko macho, na sasa hivi inaonekana KMKM nyingine kabisa.
Zungumza katika tukio hilo, mkuu huyo wa mkoa amesema kitendo kilichofanywa na wananchi hao kimeonyesha upendo na uzalendo wa nchi katika kusaidia kuokoa uchumi wa taifa.
Na utaratibu mzuri ambao mmeutengeneza wa mawasiliano na wananchi, hasa raia wema, kwa ajili ya kutupa taarifa wanapoona kuna wasiwasi wa kitu chochote ambacho labda kinafanyika katika maeneo yetu, waweze kutupa taarifa. Kwa hiyo niwashukuru kwa namna ambavyo mmejitahidi kupitia wananchi mkaweza kuwapata taarifa ya uwepo wa makonyo haya ambayo kuna kila ishara na dalili kuwa zilikuwa zinataka kusafirishwa kimagendo.
Kamanda wa KMKM Pemba Omar Ali Musa amesema mara baada ya kupokea taarifa za kuwepo kwa mzigo huo walifuatilia na kukuta chombo kilichopakiwa magunia hayo kikisubiri safari, lakini hawakumkuta mmiliki wa chombo wala mali.
Lakini wakakikuta hichi chombo bado hakijaelea, lakini mzigo tayari umepakiwa kwa ajili ya kuondoka. Kwa hiyo kuchukua kava, kuchukua maficho ili kusubiri nani atakayekuja. Nadhani taarifa zilipenya, wenyewe hawakujitokeza. Kwa hiyo kuna kuchi saa 3 za usiku, saa 4 huko wakakamata hichi chombo, wakapata maelekezo kutoka kwetu kwamba wakimbilie katika kambi iliyo karibu. Kwa kambi karibu ni kambi ya Tundaua.
Pamoja na hayo, kamanda huyo ametoa onyo kwa watu wote wanaojaribu kusafirisha magendo kwamba hawatafanikiwa, kwani kikosi kiko imara kuwashika na kuwapeleka kwenye mikono ya sheria. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.